Bana, mambo vipi? Karibu sana kwenye Ngale Sports. Ni siku nyingine na leo tuitazame michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo Yanga anacheza dhidi ya Al Ahly ya kule nchini Misri. Ni mechi ambayo ina vitu vingi sana vya kuvielezea, lakini kwanza ama kwa ukubwa wake tumfahamu, tunajua tunamfahamu Yanga, tumfahamu sasa mpinzani wa Yanga ambaye ni Al Ahly. Inawezekana ukawa unamuona tu ama unamfahamu kwamba ni bingwa mara nyingi, bingwa mara 12, bingwa wa kihistoria, bingwa ambaye ana vitu vingi sana vya kuweza kumzungumzia kwenye kikosi chake. Ni kikosi ambacho kina mambo mengi sana ya kuzungumziwa. Hii ni Ngale Sports. Usisahau kusubscribe, moja kitu cha maana sana utakuwa umefanya ili uweze kupata taarifa kwamba sasa tumeweka uchambuzi mwingine. Leo weekend ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa inaanza na mwakilishi wa Tanzania Yanga anaingia uwanjani saa 1 usiku na mchezo utamalizika saa 3 usiku dhidi ya Al Ahly. Ni mpinzani wa aina gani? Al Ahly ni nani? Al Ahly ni timu kutokea ukanda wa kaskazini, timu ambayo ina vitu vingi vya kujadiliwa, lakini kama Yanga atayafanya haya, ana nafasi kubwa ya kwenda kushinda huu mchezo ama kuto kupoteza mchezo mbele ya Al Ahly. Kwanza wanajivunia kikosi chao ambacho kina nyota wengi ambao wanashindana kwenye ligi ya Misri, lakini pia hata kwenye kikosi cha timu ya taifa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, fainali za AFCON zimemalizika hivi juzi tu ambapo tumemshuhudia Senegal akichukua ubingwa mbele ya mwenyeji Morocco. Ukitazama kwa hilo jicho ama kwenye hayo mazingira unaelewa ni namna gani ambavyo kikosi cha Misri kilikuwa kinaundwa na nyota wengi sana wa timu ya Al Ahly, nyota wasiopungua 7 mpaka 8 ama mpaka 9 wakati mwingine, kwa wale ambao wanaanza na wale ambao wanaingia kwenye wachezaji wa akiba. Kwa hiyo picha ya kwanza ambayo inakuja unavyoizungumzia Al Ahly, unaizungumzia timu ya taifa ya Misri, timu ambayo ilimaliza nafasi ya 4 kwenye michuano ile ya AFCON ambapo ilipoteza mchezo wa mshindi wa tatu dhidi ya Nigeria. Hiyo ni picha ya kwanza ambayo tunaiona kuhusiana na Al Ahly ambayo nyota wengi walikosa timu ya taifa. Lakini picha ya pili ni timu ambayo ina wachezaji wengi ambao wanaweza kuamua mechi, kuamua mchezo ukiwa unaendelea ndani ya dakika 90. Wana nyota wenye uwezo mkubwa kwa wachezaji mmoja mmoja ambao wamekuwa na wakati mzuri sana. Utawazungumzia kina Imamu Ashur wamekuwa wanafanya vizuri, unazungumzia kina El Shahat wamekuwa wanafanya vizuri, utazungumzia kina Trezeguet wamekuwa wakifanya vizuri kwenye hilo eneo. Abu Ali eneo la kushambulia wamekuwa na wakati mzuri. Ni moja ya kikosi ambacho kimeshiba kuanzia golini mpaka eneo la kushambulia. Hapo unazungumzia kwa Mohamed El Shenawy, kwa kina Hani, kwa kina Koka pembeni mpaka kufika eneo la kina Aliou Dieng ama kina Ramadhani ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana. Hicho ni kikosi ambacho tunakizungumzia hapa cha Al Ahly ambao kitacheza mechi leo dhidi ya Yanga. Na eneo la kwanza ambalo Yanga anatakiwa kuhakikisha kwamba anakuwa na wakati mzuri sana ni maeneo mawili. Eneo la kwanza, eneo la katikati ya uwanja. Hapa tunazungumzia ingizo jipya la Mohamed Kamaro, I mean Mohamed Damaro Kamara. Hapo tunamzungumzia Mudathir Yahya Bas, pia na Duke Abuya ambaye leo ametangazwa kuwa nyota ama mchezaji bora wa mwezi Disemba wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hawa nyota watatu wanaweza kuwa wameishikilia hatima ya huu mchezo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni miongoni mwa maeneo ambayo Ahly wamekuwa bora na wapitisha mpira yao hapo, ukiachana na eneo la pembeni. Hapo unazungumzia Hamdi Fathi eneo la kiungo, lakini pia yule Ramadhani ama Aliou Dieng, japo taarifa ni nyingi sana kwenye dirisha hili kumhusu yeye kwamba huenda akaondoka kwenye kikosi cha Ahly, lakini bado haiondoi kwamba ni nyota ambaye ana uhatari mkubwa sana kuifanya timu kwanza imiliki mpira, pili isifikiwe kirahisi katika eneo lao la ulinzi, tatu kwenye kufanya transition ya mchezo kutoka eneo la kiungo kwenda eneo la kushambulia. Ni moja eneo ambalo Yanga hawa nyota watatu ambao nimewazungumza wanatakiwa kuwatazama kirahisi zaidi na kugawana mtindo mzuri wa majukumu pindi ambapo timu inakuwa inamiliki mpira, pindi ambapo timu inakuwa inapoteza mpira. Ni moja ya eneo muhimu sana kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ahly. Eneo la pili ni eneo la pembeni. Eneo la pembeni ambalo Kwa Yanga tumezoea kuona nyota kadhaa wakihudumia katika hilo eneo, kwa eneo la ulinzi, kwa maana Mohamed Hussein kushoto pamoja na Shadrack Boka, lakini pia upande wa kulia yao tumemuona huenda akaanza ama akarejea kwenye huo mchezo, lakini pia scenario ya ama mchezaji kama Israel Patrick Mwenda ambaye akifuata nafasi hata kwenye mechi ambazo zilikuwa zimepita, au nawazungumzia walinzi. Lakini pia ukija juu kwa mawinga ambao anacheza, tumemuona Max pia Nzengeli akicheza katika hilo eneo, lakini pia ukirudi kwa upande wa kulia ambako sasa huku kuna hati ya kushuhudia ingizo jipya likiendelea kupata nafasi kama ambavyo ilikuwa kwenye mechi ya ligi kuu dhidi ya Mashujaa ambayo Yanga alishinda. Tulimuona Allan Okello akichukua nafasi ambayo alikuwa anacheza Celestine Ekwa, ambaye Ekwa alikuwa na changamoto nyingi sana. Changamoto yake kubwa ilikuwa ni mpira wake wa mwisho, namna ambavyo anakokota mpira, anapunguza pengine labda umbali mpaka kufikia lango la timu pinzani, lakini tukio lake la mwisho la kufanya timu inufaike kidogo alikuwa bora. Kwa hiyo Allan Okello alichukua hiyo nafasi, ingizo jipya kutokea kule Vipers ya Uganda. Tumemshuhudia akicheza na akionyesha kiwango kizuri. Hawa mawinga wawili huenda tukawashuhudia wakiwa kwenye presha kubwa ya muda mwingi kurudi kuja kusaidia safu zao za ulinzi, kwa maana fullback wa kulia na fullback wa kushoto, kutokana na ubora wa baadhi ya nyota wa timu ama ubora wa nyota wa Al Ahly ambao nimewazungumzia hapa. Ahmed Mohamed maarufu kama Koka upande wa kushoto, lakini pia Mohamed Hani upande wa kulia. Amekuwa na wakati bora sana kwenye kupress kiasi ambacho inawapa urahisi mkubwa sana kwa Trezeguet eneo la kushoto, lakini pia hata kwa Hussein El Shahat upande wa kulia pia muda mwingi kuwa ni watu ambao wanalisa kama zaidi lango la timu pinzani kutokea pembeni, lakini pia hata pale ambapo wanakuwa wanabadilika kubadilishana upande, lakini pia hata kutaka kuingia eneo la katikati ya uwanja inahitaji ubora na umakini mkubwa sana. Moja ya eneo ambalo Yanga naamini wanapeleka mzigo mzito sana ni kwa Pacome Zouzoua, kwamba ni nyota ambaye wakati wanajitahidi kutengeneza balance eneo la katikati ya uwanja, wakati wanajitahidi kutengeneza balance eneo la pembeni, utahitaji mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu, maamuzi ya haraka na maamuzi sahihi kwa ajili ya timu katika eneo la kushambulia, ambao huyo atakuwa ni Pacome Zouzoua katika mazingira ambayo anatakiwa kurudi chini kuomba mpira, lakini pia akiupata kukokota na kufanya maamuzi pengine akiwa anatokea mbali ama karibu na lango la timu pinzani, kwa sababu ya ubora wake mkubwa kuweza kuficha mpira akiwa anakokota bila kujali kwamba kwa idadi ya watu wangapi eneo la juu, yeye anaweza kuutunza na kufanya maamuzi sahihi kwa ajili ya timu. Eneo la mwisho ni kwenye eneo la utengenezaji wa nafasi. Kutengeneza nafasi ni moja kitu cha muhimu sana na kuzibadilisha kwenda kuwa magoli. Prince Dube ni nyota ambaye amekuwa anapitia changamoto za kupanda na kushuka kwa sababu anatengenezewa nafasi, lakini umaliziaji wake haujawa wenye mwendelezo, kwamba kila mechi anaweza kufunga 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 kufunga, lakini pia kwa nafasi 10 angalau kwamba nafasi mbili basi ionekane amekuwa na kiwango bora kidogo. Amekuwa na changamoto japo amerejea akiwa na rhythm nzuri kutokea kwenye michuano ya AFCON akiwa na Zimbabwe, na amerejea kwenye ardhi ya Tanzania kujiunga na Yanga akiwa na wakati mzuri na hata kufunga kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa. Nadhani ni moja ya kipengele ambacho Yanga wanatakiwa kuwa makini sana. Sitegemei kuona kocha Yanga akiriski labda kuweka washambuliaji wawili kwa sababu ya hayo mazingira, lakini pia na uwepo wa mchezaji kama Depu katika eneo la kushambulia ambaye ameonyesha ubora mkubwa sana kulishambulia lango la timu pinzani. Tuliona alitoa assist kwenye mechi iliyopita dhidi ya Mashujaa, akafunga goli lake la kwanza kwenye mchezo wa kwanza akiwa pia na jezi ya Yanga. Kwa hiyo huenda ikawa ni mechi ambayo tukakishiria kikosi kile kile ila kikiwa kina mabadiliko machache sana, haswa katika hayo maeneo ambayo nimeyataja, eneo la Okello, lakini pia eneo la Prince Dube kama atariski kwenda na Depu ambaye anahitaji muda kidogo kuzoeana na wale ambao watakuwa wanampa pasi au wanampa mpira ya mwisho. Vinginevyo ni moja ya mechi ambayo Yanga anatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa, kwa kumheshimu Al Ahly kutokana na ubora mkubwa ambao yuko nao kuanzia kwenye kikosi mpaka kwenye mbinu, hata pia kwenye historia. Ni mechi ambayo tunaitegemea kuona ikitoa pia timu mojawapo kati ya hizi mbili ambaye ataongoza kundi pasi bila kuzingatia kipengele cha magoli, ila ataongoza kundi kwa kuzingatia kipengele cha kuwa na alama nyingi zaidi kuliko mwingine, kwa sababu kundi lao mpaka sasa lina alama nyingi, hawa wawili kila mmoja ana alama 4. Ahly ana alama 4, lakini pia Yanga ana alama 4. Je, mechi itamalizikaje? Tulia hapo hapo, nitakuletea uchambuzi baada ya mechi. Hii ni Ngale Sports, usisahau kusubscribe.